E bana, huku kunazidi kuchangamka kama kawaida, au sio? Na hapa Story Mob ni kuhusiana na Diva the Boss. Of course Diva atake kukaa kinyonge kama ambavyo nimeendelea kukwambia, na amezidi kumwaga siri nyingi ambazo zilikuwa zimejificha, na miongoni mwa siri ambayo Diva ameweza kuimwaga nyingine mpya kabisa ni kuhusiana na mahusiano mapya na sababu ambazo yeye zilimfanya akatoka kwenye ndoa yake pamoja na Abdulrazak. Sasa Abdulrazak tunakumbuka alifunga ndoa na Diva the Boss, moja kati ya ndoa ambayo ilikuwa imetrendi sana mitandaoni na mambo yalikuwa ni mengi, kulikuwa kuna chokochoko za hapa na pale, lakini ndoa ikaja ikavunjika, na Diva mwenyewe aliandika ujumbe mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii, akafanya interview nyingi, ameachana na mume wake. Sasa amefunguka sababu za yeye kuachana na yule aliyekuwa mume wake wa ndoa Abdulrazak. Sasa hapa Diva amefunguka kinaga ubaga, ameelezea ni kwa namna gani ilisababisha mpaka yakaamua kuachana na Abdulrazak. Na moja kati ya sosi kubwa ambayo imekuwa ikiongeleka hapa ni kuhusiana na Juma Lokole, kwamba Abdulrazak pamoja na Juma Lokole walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, yani wana mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho watu wengi wameshangaa sana. Na hii bwana ameyazungumza akiwa live huko of course TikTok, na tumeipata, na mimi nakusogezea hapa kile walichokizungumza, lakini kabla sijakusogezea kuna comment nyingi sana imepostiwa kwenye moja kati ya page ya Freddy Mastori, au sio? Na hapa wameandika, kuna comment nyingi sana. Mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kucomment ni huyu ambaye anashutumiwa kwamba alikuwa na mapenzi ya jinsia moja, ndio amesababisha ndoa yeye pamoja na Diva pamoja na Abdulrazak kuweza kuvunjika. Sasa Juma Lokole amekuja kwa comment kwa emoji za kucheka na akaandika akasema hivi, nimemshika pabaya huu mwaka kudadadeki. Sasa katika hiyo comment kumekuwa na comment nyingi. Freddy Mastori mwenyewe anasema Juma Lokole dada huyu simpendi, acha tu. Lakini wengine wanasema dada ni muongo sana, maskini Diva kashikwa penyewe, au sio? Of course mimi nakusogezea hapa kile ambacho alichokuwa nakizungumza Diva huko na watesi wake. Anaitwa Jangili sasa hivi Diva ni mzee wa kufumua tu mambo. Amezungumza huko TikTok mambo mengi sana, vitu vingi. Msikilize Diva alafu acha comment yako hapo.
Atoe pesa.
Atoe.
Limekaa janaume zima na hilo jingine limekaa halina hata shughuli.
Kama kweli yeye mwanaume kweli anajiamini, atoe
Yule sio mwanaume, yule
Kwanza na
hizo pesa.
mwanamke mwenzetu.
last time check, yani hapo sikia nikwambie, huyo anayeongea kuhusu mimi, huyo mwanaume aliyeniona huyo, wote ni wana mahusiano ya kimapenzi.
Tena ui.
Kwa hiyo hapo ni kama mtu anapigana na mke mwenzie, bwana yake. Bwana yake ndio maana anakuwa kama ana vita na mimi.
Bwana kapandishwa.
Bwana yake ni bwana yake na kila mtu anajua.
Yule itakuwa kweli, kwa nini
Ndio maana anakuwa ni kama ana wivu bwana yake, na mimi ndio maana nilikataa mahusiano naye.
hakulipa?
Niache niongee kwanza vipodozi. Yule ana mahusiano na baadhi ya watu ambao ni jinsia naye ya mwanaume moja. Mimi ndio maana sitaki
Ndio. Na
yule, ndio maana unaona anakuwa kama vile anakuwa kama anagombana na mke mwenzie huyo Juma, kwa sababu huyo ni bwana yake, huyo ni bwana yake, na huyo kaishiwa, anatafuta kurudi mjini.
kweli
Mwambie hapati attention.
Ninatunga Miss D, ninatunga. Kaa kwa kutulia, uliza, fuatilia, upate vitu. Ni bwana yake. Yaani huyo ni bwana yake. Hapo wenzenu ni kitu na mpenzi wake wanamsema mtu, yani ni kama ndoa, yani ile wanasemaje, ndoa ya ukewenza.
Anapambania penzi
Na anasema ulivyokuwa live hajawahi kukupenda hata kidogo.
mwenza.
Alivyokuwa ni kwa live ni kwa sijawahi kupenda, mimi nilikuwa nampenda.
Alipokuwa huko mnafanya naye kazi hajawahi kukupenda hata robo.
Sasa kama sasa mimi nilikuwa nampenda mimi
Alimuolea nini sasa? Alimuolea nini?
Aliyosema Juma sio mwanaume, hayo maneno kasema Juma.
kwani mimi huyo Juma anipende, yeye ndo aliniajiri mimi, niliajiriwa na Diamond.
Anasema hajawahi kukupenda
Sasa mimi nampenda, ni kwamba alitaka shobo.
Kwani ampende, asipompenda
Sikiliza,
na anasema eti leo
anamwongezea kitu gani?
alitaka shobo, alijua mimi Mswahili Swahili wa shobo, mimi sichobokei.
utaongea,
Yeye anampa kula mpaka ampende, au kwamba Diva yeye asipopendwa na huyo Juma?
unadai
Kwanza ona walivyokuwa Waswahili Waswahili, eti wanaweza kuvigoma, si Uswahili Swahili tu, wanakalia Uswahili.
anasema mtoto mama Kea
mzima unaweza Kigoma.
Hilo nalo janaume zima, yani umeoa, yani mwanaume umeoa, unaingia live unamwongelea ex ambaye ana mume wake.
Masharafu kamwambia
Jamani, watu wa move on jamani.
Toka waondoke.
We kumove on masihala hivyo.
kumove unafikiri ni rahisi?
Kweli ku move on sio rahisi. Lo.
Yaani ukikuta mwanaume anakufuatilia wewe hataki kumove on, ujue kuna kitu ambacho ni special unacho wewe, ulikuwa nacho, ulikuwa
Ndiyo.
Ndiyo,
Ndio maana
unatoa.
na nyota yako bado
So
akapotea.
inaonekana nzuri.
Tezi ya Tanga wewe.
asianze kusema
Anawaambia hivi, sikilizeni,
Maana kama ungekuwa una nyota mbaya mwenzako hata
na nini nafanya nini,
sikilizeni niwaambie.
asingekuwa.
hapana.
Nisikilizeni niwaambie, kaniroga akaroga mpaka kashindwa, hajamuona Diva akinyanyua mguu wala kumpigia simu. Ana sasa hivi anatafuta kiki ya kurudi mjini, haongelewi, kashunda.
Hajatoa talaka, sijatoa talaka, tujapeana talaka.
Atoe talaka, anipe talaka, mimi Muislamu, mimi sio Muislamu.
Ndoa yenyewe ya Kiislamu miezi 4 tu imeisha.
Aende zake huko.
Kwani kulikuwa na cheti cha ndoa?
Anajifanya kabisa dini.
Eti oh, sitaki aniongelee hapa hapa, mimi sitaki kuongelewa.
Achana naye yule mwanaume Diva.